Haujui kama mimi nachelewa?
Nakuya dada, najiweka fresh kwanza.
Unachelewa unajipodoa.
Nakuja dada, hasa mtu una hela, afu ukiangalia mimi musician. Ukitembea kidogo watu wanakuangalia.
Sasa mdogo wangu kuja kuongea tu na mimi dada yako hapo mpaka ujipulize mapafyumu utasema sijui unaenda wapi yani mpaka too much.
Unajua sisi musician ndio hata kama ujala unatakiwa ulate tu unanoga na maperfume nini. Tuna kazi kubwa, wao waone hao wanazunguka. Fungua macho yako uone mbele. Kuna kipindi hawajala, wamevala tu. Kama mimi hapa dada nakwambia na mate ya jana.
Make. Mate ya jana?
Haya mate ya jana. Yaani nakwambia sijakula tangia jana, afu mbaya zaidi.
Kivipi? Yaani kunukia kote huko huja hata hela ya kula huna.
Nacheka. Ndio jana nikaumia zaidi, imekwenda msibani. Tulikuwa wengi sana, mtu kapata watu, tukanawishwa maji nini, maji tumenawa nawa nini. Mwisho siku tunaona tunabeba jeneza tunaenda kuzika. Nauliza vipi kuhusu Badi, naambiwa ndio kimeishia kati kule. Lakini tunashukuru Mungu amezikwa. Ila tukitoka hapa sasa kwenye mazungumzo yetu inabidi haya mate yabadilishe yawe ya leo.
Sasa ndio hicho kitu ambacho mimi kimenileta hapa.
Mimi najua ukijoka wewe njoo Swahili wanasema ona nini mba ile.
Sina mbambamba mimi.
Njoo ile, njoo vike, njoo vike. Sasa nyi
Sasa mdogo wangu, mimi nimekaa nimetafakari.
umefunua macho na umeangalia mbele.
Ewa, nimeangalia mbele, nimeona mbali sana.
Sawa.
Hii nyumba bwana mimi nataka niiuze.
Sasa tutakala wapi na blaza umemwambia?
Sasa yule Chapombe unamwambia wa nini?
Ah, Mama Jose. Mama. Oya. Babu. Baadaye. Baadaye, wewe duniani upo. Huyu pombe. Huna starehe yote. Wewe kwenye nyumba ya ibada hapo wanasema wewe mtu. Wakisema watu nani za kidogo. Wewe sampo. Sio kwa review. Yaani watu wanashindwa kuelewa kwamba yaani duniani, dunia siku zote ukiishi, yaani mateso ndo mengi kuliko furaha. Wewe bwana, kula bia, chukua bia. Wewe usijali, yaani life ndo hiyo. Wewe umekaa mimi. Baba kafa. Mama kafa. Wewe pia anaifuata nani kasoro mimi? Kula bia.
Mtu mwenyewe kashajilewa, asubuhi kalewa, mchana kalewa, mnashauriana nini? Ila sasa kwa mimi kibinadamu changu.
Sio kibinadamu chako. Wewe ndio katika binadamu na wewe binadamu mkubwa.
Ewa.
Ndio maana sijajuta kuja kwa ndugu zangu TZ, sijajuta dada.
Ewa, ewa. Na kwa sababu marehemu baba alivyofariki alisema kwamba wewe ni mdogo wangu.
Kabisa.
Nikasema hata siwezi kukunyima hii riziki. Nauza hii nyumba kwa sababu damu inayotembea humu na wewe ndio hiyo hiyo inatembea. Nauza afu tunagawana hela, sawa?
Ndio na kaka naye.
Yapo sasa hatutakuwa sawa, mimi si mkubwa.
Ndio vile, ndio vike, ndio vike, ndio vike.
Ehe. Hapo sasa
Ndio sasa kaka na yeye.
yule mlevi tu nikimnunulia kileti na ukamnunulia kileti tumemaliza mchezo.
Dada na akili. Sasa dada, umesema yule atumpe tunamfanyia birthday. Hasa kama birthday siku yake bado haijafika.
Hapo hapo mdogo wangu, siku hizi birthday kila muda wote unafanya birthday. Tena sasa kuna kizuri.
Hata kama umezaliwa mwezi wa kwanza unafanya birthday hata mwezi wa 12.
Yaani chochote kizuri zaidi siku hizi unakata keki kwa hela. Kwa hiyo unaweza ukatoka pale wewe ukamtunza 50,000, mimi nikamtunza 50,000 na kleti moja la bia na wewe ukamkleti la bia, tumemaliza mchezo mdogo wangu.
Na pombe kali pia tumemaliza mchezo.
Kuna nini tena? Wewe unakata pamenti zako, mimi nalipa madeni yangu.
Sasa dada, mimi kubwa nataka nijue. Sasa process umeipangaje pangaje?
Yaani kuhusu process mdogo wangu, niachie mimi. Mimi ndio steering wa huu mchezo wote. Mteja anapatikana wapi niachie mimi? Hela kiasi gani niachie mimi? Wewe subiri mgao wako, ukakate pamenti zako, mimi nikalipe madeni yangu, maana nadaiwa kila mtaa.
Ah, mzee.
Wema.
Habari mkuta. Shikamoo.
Imekuwaje baba?
Ah, fresh baba. Sasa mimi nimekufuata.
Aha.
Naomba msaada wako kitu hichi. Sitaki kuongea sana leo. Umeona bwana? Mimi kuna watu nataka niwakomeshe.
Wamekufanya nini?
Umeona? Ah, sio kama shida sana, umeona? Marehemu baba kabla hajafa alisema huyu ndio baba yenu mimi nikiondoka duniani, ambaye ndio wewe.
Sawa.
Sasa mimi nakuchukulia wewe ndio baba, wewe ndio mama, wewe ndio mjomba, Wewe ndio kila kitu. Hata chochote nakupata mimi au familia ya yule mzee Alifa, wewe msaada. Na mimi sio baba, mimi nakuita baba, umeona bwana? Sio kama nahitaji hela kutoka kwako. Ah ah. Mimi nataka niwaonyeshe. Umeona bwana? Kama anasema oh, mlevi hana maendeleo, hapendi maendeleo. Wasiokunywa ndio maendeleo. Mimi nataka niwaonyeshe sasa, niwaonyeshe picha. Kama mimi naelewa akili najitambua. Umeona bwana? Mimi nataka tuende benki.
Subiri kidogo.
Eh.
Naomba dakika moja. Ngoja.
Umeona bwana? Baba wewe muhimu.
Vuta subira.
Yaani jambo hili kama wewe usingekuwa maana,
Hatuwezi kwenda tukaacha nyumba wazi, lazima tufunge.
yaani ungekuwa jambo hili analo Mama Jose au Mama Silvester, ila wote hao nikaona Mungu hawezi kukaa na kaba. Mimi nataka niwaonyeshe wale wote wakuambia makuburi, mimi na akili.
Twende taratibu basi. Sasa unayumba namna hii baba, kama unacheza draft.
Yaani sasa usiombe kufiwa na wazazi, shida.
Sasa nakwambia nimemuonyesha ujeuri. Nimemtwanga na milioni ya nyongeza kwanza yani. Yes, anajifanya sijui, yani hela kidogo tu, eti ananidai 700,000. 700,000 ndio ananitangazia mtaa mzima. Sasa madeni yangu yote nishalipa kote. Mimi na hela bwana wewe. Mtu na hela zangu, sina mbambamba wala nini yani.
Mekubali, mekubali. Ah.
Umeona?
Afu
Kwanza sikia.
dada, kitu moja, pesa inakufanya kila muda unajisikia kucheka tu.
Hebu subiri kwanza. Subiri nakupigia.
Pesa kila muda inakujisikia tu kucheka cheka tu.
Sasa utanunia nini wakati hela unayo?
Afu kumbe mwenye pesa hawi na mashetani. Mwenye pesa haisi kurogwa.
Unalogwa na nani yani?
Mwenye pesa ndio amshoboka. Kifunua macho tunaona huyu ana shida sasa. Afu kuna sehemu ile ukifika ukikalaga ile.
Ehe.
Afu kumbe chawa hawatafutwi.
Sasa we unauliza.
Chawa wanakuja.
Juzi nimeenda kwenye birthday ya Alafu. We.
Ulipochukua tu hela.
Yaani pale pale alivyomaliza tu kulipa nikachukua mzigo nikaenda nao kwenye nani?
Kweli.
Kulikuwa kuna bendi live pale.
Sasa kaka naye pia tunamfanyia birthday kubwa ya kutisha.
Birthday kubwa.
Nani mkubwa sana
Huyo kafika.
Mtamletea yule lama majukumu mpiga ngoma yule.
baba, nani mkubwa
Unauliza.
Tunamletea watu wa vigoma, piga vizuri kabisa.
sana huyo mkwe
Njoo vile.
Amelewa.
amewatia ila
Njoo kaka mkubwa.
Jembe langu limelewa.
Lila lila.
tia ila
Halijiwezi. Hatari na nusu.
Njoo vile tika kika.
tia ila. Nipe mdogo wangu wa nje, wewe wa nje, wewe wa nje, bongo nipe.
Nipe tano kwanza.
Wanyu kaka mkwele kale wambwi. Lolo kaka mkwele kale
Kale wa mbwi, kale wa mbwi,
Wewe.
yo yo.
kale wa mbwi, kale
Sasa
Kale wa.
wa mbwi,
Oyo, njoo basi dei
sikia basi.
kale
yako.
Njoo.
wa.
Njoo kwanza.
Sasa sikia, leo sijakuwa peke yangu, nilikuwa na baharia chua.
Njoo.
Sasa blaza nikwambie kitu.
Sawa mamangu, dada, sister.
Ehe.
Njoo kaka yetu mkubwa kabisa.
Jembe letu. Tunataka leo unywe ulewe mpaka utambae.
Sawa. Leo eh?
Njoo unapiga muziki ule tanki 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 kita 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 kita
Pam pam. Pam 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 pam.
tanki tanki tanki
Pam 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 pam.
Oya nyamaza, zima mziki. Zima mziki.
Ah, baya acha hiyo. Hiyo ukose hiyo.
Zima mziki, zima mziki, zima mziki.
Hey. Eh.
Ehe, afadhali.
Ulisema birthday yangu leo?
Acha. Kaka sisi tulikuwa tujakwambia. Huyu bwana si unamjua?
Njoo na ujua baba.
Karibu baba.
Habari.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Shikamoo sana.
Haya.
Haya, habari za hapa.
Umetusaidia.
Salama. Sasa kaka sisi tulikuwa tujakwambia.
Njoo vile.
Sawa.
Ehe, nilivyopiga mahesabu hii nyumba itatushinda uendelezaji.
Kabisa.
Tukashauriana na mdogo wangu hapa.
Njoo vile, njoo vile.
Tukaamua hii nyumba tuiuze.
Muuze.
Sasa uzuri zaidi. Hatujapoteza, kanunua rafiki yake baba.
Ha.
Njoo bado iko kwenye familia.
Wewe umeshauza?
Tumeshauza.
Na mimi je?
Sasa tukaona we mwenzetu huna majukumu yoyote.
Mimi
Ni vyombo tu. Yaani kama mimi kaka nakununulia kileti zangu hizi tatu.
Sasa.
Tunakufanyia birthday japo sio birthday yako. Na 100,000 juu.
Na mimi pia takununulia kreti tatu, tawaita watu wa ngoma, bendi bati. Basi moja kubwa sana, amazing kaka.
Hela. Kwa mgao.
100,000 mimi nakupa wewe, usiutampa na wewe.
Nyumba hii mnanipa 100,000.
Tamupa. Na mimi laki moja, laki mbili.
Na bia.
Na bia.
Na baba si utakuja kwenye birthday ya kijana wako.
Labda mimi niwaambie kitu kimoja tu kwamba sababu kubwa ya kuja saa hizi hapa, baada ya kufanya mawasiliano na bwana kwamba nakaribia kufika nyumbani, nikasema na mimi nisogee hapa ili
Ndi. Ndi. Ndi.
Hatumusukumu, hatumusukumu,
tuonane.
Jembe letu hili, jembe letu.
hatumusukumu. Jembe letu.
Na nashukuru tumekutana hapa, tuko wanne sasa.
Njoo.
Mimi rafiki wa baba yenu ambaye ni sehemu ya baba yenu pamoja na nyie.
Hakuna shida we baba yetu.
Kabi, hiyo ndio baba yetu.
Tuondoe zile dhana kwamba nyumba tumemuuzia rafiki yake baba. Mimi sijanunua nyumba.
Si ndio mkataba umesaini?
Nyumba kanunua kaka yenu.
Kaka yetu
Kaka yetu yupi sasa?
Yeye huyu.
yupi?
Kanifuata nyumbani baada ya kuwasikia kwamba mnamtenga, kanipeleka benki kwenye akaunti yake, katoa fedha, kanipa mie nisimame kama mnunuzi.
Huyu
Ni huyu ambaye sasa hivi unasikia kigugumizi wewe.
Na nawapa bia credits. Na nawapa siku hizi mbili za kukaa.
amenunua nunuaje yani huyu?
Kanunua kama vile nilivyokuwa pale.
Kama wanavyonunua.
Ndio maana sehemu ya jina nikasema tuache ili ajajaze mwenyewe.
Sasa ndio dada umefanya nini sasa?
Asa nyewe mimi mwanake. Na mimi baba nifanya vile kwa sababu marehemu baba kasema hii nyumba tusiuze.
Ah, dada.
Muona bwana, au mnasisitiza. Na hapa siku hizi mbili za kukaa hapa.
Sasa baba, mbona hukutuambia kama hii nyumba mwenyewe nanunua ni kaka yetu?
Alichokifanya nimkiona kina akili. Kwa sababu gani? Mngemuuzia mtu mwingine nyinyi mngeishije?
Afu dada
Bora mwenyewe kajistiri. Lakini niwaambie kitu kingine.
mikopo ya dada hii ndio imefanya.
Huyu mmemwona kama mlevi, kumbe mmesahau kwamba nyinyi mlikuwa na jukumu la kumshauri huyu. Ikiwezekana aache pombe kama sio kupunguza. Lakini mmemwacha anaendelea kupotea. Ila akafanya vitu vya malengo sasa. Kwa hiyo nyinyi mnaondoka, anabaki mwenye mji wake.
Mlevi.
Na kalinda heshima ya babake.
Lakini baba, hata ye mwenyewe angekuja akatushauri tusiuze kama amesikia.
Kwa nini mnataka kuuza hamjanishirikisha? Mimi mpaka nimewachungulia nimewasikia mnaongea hapa.
Ndio. Muda wote blaza umeelewa.
Fadha, sio walevi wote hawana akili na kujitambua, wengine tunajitambua.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.